Tulipo tuko bandari ya Musoma. Kama tulivyoongea awali kuwa bandari ya Musoma imegawanyika sehemu mbili. Kuna hii bandari kuu mnaiona hapa nyuma yangu, pia kuna bandari ndogo ambayo tunaita Mwaro, pia ambayo tutaenda kuiona. Kiuhalisia hii bandari kuu ambayo mnaiona nyuma yangu kwa muda mrefu sana ilikuwa haifanyi vizuri, ila kama tulivyoongea awali na nilivyoeleza, baada ya Mheshimiwa Mtukufu Rais kufungua hii njia ya kati na kuanza kusafirisha wagon na nini, kwa hiyo ikahamasisha na wafanyabiashara wengi kujua kumbe bandari za Ziwa Victoria zimefunguka. Kama nilivyosema awali, tuna mfanyabiashara mkubwa tu wa Bunda Mills ambaye anatumia hii bandari ya Musoma. Ukiangalia mapato huko nyuma tulikuwa tunaweza kukusanya milioni 2 kwa mwezi, ila sasa hivi tunakusanya karibia milioni 40 kwa mwezi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawashauri wafanyabiashara wengi waanze kutumia hii bandari yetu ya Musoma, kwa sababu kufanya hivyo itawapelekea waweze kupata faida nyingi na pia tuweze kuliendeleza taifa letu, tujenge na tuweze kufikia ile ndoto ya Mheshimiwa wetu Rais kuwa nchi ya viwanda, ambako ndiko tunakoelekea. Na sisi kama bandari tunalisapoti kwenda kwenye nchi ya viwanda.
Kwa majina naitwa Almachus Vedasto Lumbiza. Ni mkuu wa bandari wa hapa Musoma. Hii bandari yetu kijiografia ni bandari ambayo inaunganisha mikoa mitatu ikiwepo mkoa wa Mara wenyewe, Mwanza vile vile na Bukoba. Hivyo tunaweza tukahudumia hizo shehena zote za kutoka katika mikoa hiyo. Pia tunaweza tukahudumia meli ambazo zinatoka katika nchi jirani ikiwepo Kenya, Uganda. Vile vile katika hii bandari yetu hii kwa sasa tuna mizigo mingi sana inayokuwa inatoka katika nchi jirani na mikoa ya jirani kama Mwanza. Tuna mizigo inatoka Uganda, vile vile mingine inakuwa inatokea Mwanza. Kwa sasa tunapokea mizigo ya mbegu za pamba za kukamua mafuta kutoka Uganda. Kwa takribani kwa mwezi tuna uwezo wa kupokea mizigo, tuna uwezo wa kupokea meli kuanzia 6, 8 mpaka mwingine zinashuti mpaka 9. Tunakuwa tunapokea mzigo wa pamba takribani kwa meli moja unaweza ukute inakuwa ni kama tani 300. Muda mwingine inaenda tani 500, muda mwingine tani 260. Kwa hiyo ni kadri tu ya uwezo wenyewe wa meli. Na bandari yetu hii tuna uwezo wa kupaki meli 3 kwa wakati mmoja zenye ukubwa wa kuweza kubeba tani 1500 kwa maximum. Hivyo tuna uwezo wa kuhudumia tani 4500 kwa wakati mmoja. Zina uwezo vile vile wa kubeba mizigo yao midogo midogo kwa wale ambao wanakuwa wanafanya biashara kutoka Uganda, kama biashara za nguo, spare, wanaweza kuweza kutumia hiyo nafasi kupakiza mizigo yao kwa sababu ya ugalama, ya nafuu za gharama au ukilinganisha na kupitia kwenye barabara. Upande wa meli unaweza kupitisha mzigo mwingi na katika bei ndogo. Vile vile hizi meli zinakuwa zinaleta mizigo hapa Musoma zinakuwa zinarudi wazi. Kwa hivyo natoa rai pia kwa wafanyabiashara wa mji wa Musoma na wilaya zake kuweza kutumia fursa hiyo kusafirisha mizigo kwenda Kampala au nchi jirani nyingine kama Kenya. Kwa tunatarajia kwa baadaye tutakuwa na shehena za kutosha sana, kama wafanyabiashara wataweza kutumia fursa hiyo na wanaweza wakaiona mamlaka ya bandari, uongozi wa mamlaka ya bandari hapa Musoma, tukaweza tukawapa taratibu zote vile vile na tukaunganisha na watu wa customs wakaweza wakajua taratibu zote za custom.
Mimi naitwa Justin Lukaka, ni afisa mahusiano wa kampuni ya Mount Meru Millers Bunda. Mimi ni mteja wa bandari hii. Tangia mwaka jana tumetumia bandari hii kusafirisha mizigo ambayo tulikuwa tunaagiza kutoka Uganda. Kwa kweli bandari hii imetoa mchango mkubwa sana kwetu sisi kama wadau wao wa maendeleo. Imetusaidia kupunguza gharama za uendeshaji, kwa sababu awali kabla ya kutumia bandari hii tulikuwa tunatumia bandari ya Mwanza.
Lakini gharama ni kubwa sana. Lakini ukiona umbali wa kutoka Musoma kwenda kiwandani Bunda ni karibu, kwa hiyo tumeokoa kiasi kikubwa. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan rais wetu ambaye ameona umuhimu wa kuhakikisha bandari inafanya kazi ili viwanda ambayo vina support nini ya kazi ya viwanda, yani kwa maana kwamba umuhimu wa viwanda nchini imetusaidia sana. Rais tunamuunga mkono kwa nguvu kubwa kwa sababu ametusaidia katika kuhamasisha swala la Tanzania viwanda. Kwa hiyo uendeshaji wa bandari umetusaidia sana.